Kama utakuwa unakumbuka vizuri kwamba taarifa zote za michango ya gari ya Tundu Antipas Lissu zitakuwa zinatolewa na yeye mwenyewe Lissu, mpaka kiasi gani kimeweza kufikia michango yake, lakini pia watu wangapi wameweza kuchangia kupitia huo mchango wake ambao unapaswa kuweza kununuliwa gari jipya la Tundu Antipas Lissu kwa ajili ya kuweza kuendelea na ziara zake na lile kuwekwa katika makumbusho ili vizazi na vizazi viweze kujivunia ama kujifunza kuhusiana na shujaa Tundu Antipas Lissu. Baada ya kuweza kutoka kule jeshi la polisi kule Dodoma, basi aliweza kuongea na baadhi ya wakazi ili kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kumchangia gari la fedha, gari ili aweze kuhakikisha basi anaweza kupata gari jipya ama anaweza kutengeneza lile. Na kauli ya Lissu yeye alisema kwamba basi kama itakuwa imeshindikana kuweza kukamilika ile pesa ambayo ilipaswa kuweza kukamilika, basi itakuwa ni muda mzuri pia kuweza kulikarabati lile lile ndipo aanze kulitumia. Watu wengi walikataa, ikiwemo Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini, aliweza kukataa akasema hilo liweke kwenye sehemu ya makumbusho ili hata baadaye vizazi na vizazi viweze kujivunia ama kujifunza kuhusiana na shujaa ambaye alipigwa risasi 16 halafu hakufa. Sasa kupitia kwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ametoa updates ya siku 18 baada ya michango kuweza watu kuendelea kuchangia. Anasema tumeshapokea jumla shilingi 57,623,520 kwa wastani wa shilingi 3,201,306 ambayo kwa siku tu kipekee, na licha ya majanga makubwa yanayokabili wananchi wa Ngorongoro, kwa umoja wao wamechangia jumla shilingi 7,853,053. Naendelea kuwashukuru kwa upendo na ukarimu wenu. Hayo ni maneno ya Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuona mchango umefikia sasa ni milioni 57. Sasa kuna watu pia kwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuona michango inaendelea kuchangiwa. Wanasema watu waendelee kuchangia, tutafikisha milioni 1 kwa mwezi. Mwingine anasema tupunguze hiyo ambacho kinatufanya sisi tuonekane kama ni walanguzi. Mwingine anasema uliwapigania wananchi ukiwa ndani ya bunge, watawala wakashindwa kuhimili moto wako, wakataka kuua, Mungu akaingilia kati licha ya risasi nyingi zilizosaga mwili wako na kuachia ulemavu wa kudumu, bado upo mstari wa mbele kupigania haki za wananchi. Mwingine anasema kaka, Wachaga wanalangu tupo tunaendelea kuchanga kaka, lazima upate chuma mpya. Kuna mzee anaitwa Good Chance Mushi aliogopa kutoa nusu ya bei ya gari sababu wazalimu watamfuatilia na kumvuruga mipango yake, ila suni tutawakilisha. Mwingine anasema Tanzania ni nchi pekee maskini wanachangia tajiri ili aendelee kula maisha wao wakiteseka. Hii ndo maana halisi ya ukoloni mamboleo. Mtu mwingine akasema hongera sana mheshimiwa, Mtanzania wote wanazidi kujitokeza wakati ukiendelea kumchangia Mheshimiwa Tundu Lissu. Tukumbuke katika yaliyopita, uwepo wa damu iliyo salama inachangia kwenye ubaki salama. Mwingine akasema kwamba sasa hii michango inaendelea pia kuchangiwa, basi tunapaswa kuweza kuona kila mtu anaendelea kuchangia ili kumchangia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mwingine anasema kama ambavyo mwahi kumwambia wanangorongoro hatuko peke yetu, na sisi tunakwambia usiogope, hatuko peke yako, tuko pamoja na wewe kwa nyakati zote. Mwingine anasema pamoja na hayo kaka, sisi tutaendelea kuchangia mpaka tuhakikishe umepata nguvu na gari ya kuweza kuhakikisha unatenda kazi zako. Mwingine anasema Mungu ni mwema sana, aendelee kukuongoza kwenye juhudi za kupambania tusio na sauti na sisi ambao tunaonekana hatuna haki ya kuishi kwenye ardhi yetu. Mungu azidi kukuinua uje kuwa rais wa nchi hii. Mwingine anasema tunachanga kwa kuwa tunajua hujawahi kusaliti wala kutusaliti, na tuliulizwa na tuliumizwa vibaya kwa ajili ya wananchi wenye akili timamu na Tanganyika, pamoja na pia kuwatakia mema Wazanzibari. Ulipo tupo, matumainio yetu kwako ni makubwa zaidi ya nafasi yoyote ya uongozi uliowahi kushika. Mtu mwingine anasema tunarudi kuchanga tena na tena, tunastahili na hakika wewe ni mtetezi wa kila mtu.
Mwingine anasema Mheshimiwa Lissu, tunaendelea kuchangia, Mungu awe nawe na aendelee kukupigania, usikate tamaa, Watanzania tuko nyuma yako. Mwingine akasema nashukuru Bwana, mimi ni mmoja wa watu kwenye hiyo 3,000 na sababu nyingi za kuchangia, lakini muhimu sana kujitolea kufanya kwa ajili ya watu bila malipo. Umekuwa mwalimu mzuri wa mfano ukichukua fursa kwa vitendo. Mtu mwingine akasema Mheshimiwa Lissu, utalipwa kama mwanadamu, tutashinda na kulipa na kukutunza, usihuzunike jua hakika Mungu atatunzwa, asikupatie mtu wa kupigana naye. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wameendelea kutolewa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya Lissu kuweza kutoa idadi ya mchango. Mimi naitwa Ezekiel Mtayeri kutokea Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.